Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba baraza la mawaziri sasa litahitajika kuzuru miradi mbalimbali ya serikali kila majuma mawili, serikali inapojizatiti kuboresha uhusiano wake na wananchi, huku ikisalia takriban miezi 18 pekee ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Na kamati ya baraza la mawaziri inayoongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i inatarajiwa kukagua miradi na kuwasilisha ripoti kwa rais ili hatua mwafaka ichukuliwe. Mwanahabari wetu Sam Gituku anaangazia ziara ambazo serikali ya Jubilee inakusudia zitawafahamisha Wakenya yanayojiri wakati ambapo serikali imekosolewa kwa kutotimiza ahadi zake.
Alipomfurusha mwanakandarasi ambaye amekuwa akitengeza uwanja wa michezo wa Wote katika kaunti ya Makueni, waziri wa michezo Amina Mohamed alionekana kukerwa na hali kwamba kandarasi hiyo imechukua muda licha ya kuwa serikali tayari ilikuwa imetoa ufadhili wa ujenzi kwa kiwango kikubwa.
When he was awarded this project, I think he proved to those that were awarding the contract, right, that he had the capacity. We have proved now beyond any reasonable doubt that he does not possess that capacity.
Hii ikiwa awamu ya kwanza ya mkakati mpya wa utendakazi, mawaziri wanapohitajika na Rais Kenyatta kufika nyanjani kubaini ni yapi yanajiri. Ziara za kwanza zilihusisha mawaziri wote 22 akiwemo mwanasheria mkuu Paul Kihara wakiwa katika makundi manne kuzuru miradi mbalimbali katika kaunti za Nairobi, Machakos, Makueni, Kiambu na Kajiado. Miradi hiyo ikihusisha barabara, viwanja vya michezo, hospitali na hata mradi wa Konza City.
I would estimate about 25% within a period of about 3 months only. And so with the acceleration, that's why the balance of the 75% clearly will be finished by end of this year.
Duru zikiarifu ziara hizo zitafanyika kila wiki mbili, kamati ya mawaziri ikihitajika kuzuru, kutathmini na kuchukua hatua zinazohitajika ikiwa miradi husika imecheleweshwa.
We will be asking for that money to be given back. That difference between the 35% and the 49% of resources that we have given.
Tangu Januari mwaka 2019, Rais Kenyatta alibuni kamati ya mawaziri inayoongozwa na Waziri Matiang'i. Pia kuna kamati ya makatibu wote wa wizara inayoongozwa na katibu wa wizara ya masuala ya ndani Karanja Kibicho. Kamati ya Kibicho ikihitajika kujadiliana na kamati za maendeleo za kila kaunti, hivi kwamba kamishna wa kila kaunti akihitajika kuwasilisha ripoti kuhusu miradi inayoendelea katika kaunti yake. Kamati ya Kibicho ina jukumu la kuishauri kamati ya Matiang'i kuhusu hatua zinazohitajika kuchukuliwa. Ikizingatiwa mpangilio huu unafanyika miezi 17 kabla ya uchaguzi mkuu, inaonekana ni mbinu ya baraza la mawaziri kuwashawishi wananchi kuhusu utendakazi wao. Haya yanajiri wakati serikali imekuwa ikikosolewa na wanasiasa mbalimbali akiwemo naibu rais William Ruto ambaye amelaumu ushirikiano wa rais na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwa tangu salamu za handsheki na mchakato wa BBI serikali imeshindwa kutekeleza ahadi zake, mawaziri wakihitajika kubadili taswira hiyo. Juni mwaka huu, waziri wa fedha Ukur Yatani anatarajiwa kuwasilisha bajeti ya mwisho ya mwaka mzima chini ya uongozi wa Rais Kenyatta. Bajeti hiyo inatarajiwa kuangazia miradi ambayo ingali kukamilishwa rais anapojiandaa kukamilisha urithi wake. Mawaziri wanapojiandaa kuzuru miradi mbalimbali iliyoanzishwa na serikali ya Jubilee, itategemea uwazi wao katika kutangamana na raia na kutoa taarifa zinazoeleweka ili kufanikisha azma yao. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.